Lakini unaona mzunguko wa pili hapo umeanza leo tarehe 1 mwezi wa pili. Sasa huu hatucheki na kima, yaani kila mmoja tunakanyaga. Mtoto wa Mudi yani mtoto wa Mudi akiweka mguu tunaweka shoka, akiweka shoka tunaweka panga. Yaani mzunguko wa pili inaitwa lala salama, ukizubaa tu unakuta mwali sio wako. Sasa hivi kila mtoto wa Mudi tunalala naye kila sekta. Sasa hii kesho mi kwenye ubanda na kunja nne. Nakwambia Tabora, naambia nidufulieni hawa watu. Na mimi nitashangaa sana kama Tabora kesho atafungwa na wale ile kundi la wauni. Hivi unamfunga bingwa wa nchi ambao Yanga, alafu uende ukafungwa na wale vibaka wale kaka. Yaani kesho nitaona watu ajabu kweli kweli.
Wana kikosi bora.
Wanasema wanaenda kuwalipia kisasi wote walioumia ukambi.
Kisasa cha wapi lile bwabajaji?
Tunaenda kuipa sisi.
Ndio maana nimekuambia Tanzania hii hamna msemaji, yule mbwabajaji yule ameame.
Wale tunawataka sisi.
Sasa kwa pila lile la papatu papatu la watoto wa Mudi. Alafu Tabora wanavyofanya mazoezi wanapiga majabali, wanapiga mazoezi kwenye majabali ya mawe. Bwana, hebu angalia ile mechi waliocheza dhidi ya kwetu sisi Tabora leo wakashinda ile mechi. Alafu angalia ile mechi waliocheza na wafunga madirisha Azam, unaona kabisa Tabora wako vizuri. Lakini Makambo kule anasubiri leo anapiga jaramba la mwisho mwisho kwamba toto la Mudi atakavyokwenda wala kina Debora wale kesho wanakanyaga kule. Nimekwambia mtoto wa Mudi kwenye mechi ile kesho achomoki kaka. Na waomba marefari kesho wawe fair. Wakiwa fair, mtoto wa Mudi anakula nne kama za leo nilizomdukunyua huyu kata nani Kagera.
Mbele ya Tabora.
Nimekwambia hivi Tabora wako vizuri. Yaani hata ukienda kwenye pichi Tabora na watoto wa Mudi, Tabora yuko vizuri kaka. Mtoto wa Mudi ana mambo mawili tu mpira ukimshinda. Aiza kubwagia ukinyemba ama ziongezwe dakika 7, yani lozi mwando za marefari. Lakini mtamguni na Tabora.
Na Tabora na wewe vipi? Na wewe.
Tabora ashukuru shukuru amenikuta mimi napitia kwenye tanuri la moto. Sasa Tabora ukitaka kujua alinivizia mimi napitia tanuri la moto.
Nachechemea.
Bana mzunguko wa pili si nipo nao. Sasa Tabora atakwenda kukutana na gusa achia tu kamkande mtu. Eh bwana huyu jamani hatari huyu nani huyu? Ramovic. Ramovic hii mashine kutoka Ujerumani inasaga na kukoboa. Kama unaona sasa hivi kila uwanjani kila anayekuja tunamsaga na kukoboa. Leo tumetoka hapa mnaita si KMC Mwenge, lakini mimi nauita Jangwani 5 Square. Uwanja sasa hivi unaitwa Jangwani 5 Square. Kwa hiyo tunatoka hapa tunakwenda kuangalia wale wahuni kesho. Ila Jumatano tunakuja hapa hapa nikiwa na shuka langu kwamba baridi ni kali sana. Ndio maana vile vitoto vilikuwa vinabweka, oh baridi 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 baya. Sasa nawaambia mkacheze mnakochezaga hatuchezi na watoto baba, baridi kali. Hebu nifunikeni shuka. Baridi kali sana. Mazingira haya mvua hii inaitwa the hard way. Unaona wanaume tulivoloa. Sasa hivi kila hata wakileta jua, hata akileta bahari tunashinda humo humo. Kama unavyoona sasa hivi tumeloa tuko ndembe ndembe. Sasa waambieni tumewatoa wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Sasa hivi naona baridi kali sana, unaona mpaka nashuka. Yaani baridi ni kali sana.
Wanasema baada ya masaa 24 watarudi sehemu yao.
Mtoto wa Mudi kesho ashindwa mechi la Tabora kwa pila lile papatu papatu.
Ndio hivyo anasema.
Walai ndugu zangu waandishi wa habari, kesho mtashuhudia mauaji halaiki pale Tabora. Mtoto wa Mudi, na naomba kesho marefari wawe fair kule, linagaragazwa lile kesho. Na ndio maana yule msemaji wa Tabora alipokuwa anasema kwamba toto la Mudi linakuja kwenye chumba cha msela, yule ame alicomment anakuambia unaona nani wa Tabora wanataka kwenda kutufakamia, wanataka kwenda kututolea povu, wanataka kutumiza wachezaji, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwao. Sasa tuwaambie, nimekwambia hivi toto la Mudi hiyo mechi ya kesho atoboi kaka.
Wanasema familia nzima imeondoka, lakini
Unaona sasa hivi mimi nimeshakamata usukani bado nimewatoa wale wahuni pale juu. Nimekwambia sishuki hapa mpaka nakwenda kutangaza kombe la Golden Leaf. Hii unaona hii mvua leo. Hii mvua ilituletea watoto wa Mudi iwe njia ngumu, wazungu wanaita the hard way. Lakini tumegonga umo umo kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tuambie baraka hizi tunasema mpaka kombe la sasa hivi tunapiga masefi tu. Yaani uzuri kwamba tumekamata msimamo wa ligi, tunapiga sefi. Tunapiga sefi mpaka tunakwenda kunyanyua ile ndoo ile ya ligi ya mabingwa. Tena sio kunyanyua, kuendelea kulibakiza kombe la Golden Leaf makao makuu ya Yanga. Nimekwambia hivi watoto wa Mudi kesho wanapasuka kaka.
Haya, tuachane na hayo. Ubora wa Yanga leo umeuona kwenye nini?
Ubora wa Yanga ukiangalia kila sekta una ubora wake. Unaona ukimtoa
Timu raundi ya pili manake dozi ni 4. Zilianza mbili, Kagera kapigwa nyumbani kwake, kaja hapa KMC kapigwa bao 4. Lakini jambo la pili tuangalie performance ya wachezaji kwa ujumla. Ile falsafa yetu unaiona kabisa Yanga kila mchezaji hapa nafasi anaonyesha uwezo wake. Leo umemuona kabisa katikati aliamua kufanya marekebisho. Kacheza na Uto, kacheza na Mudathir Yahya. Lakini baadaye dakika 30 za mwisho, 30 za mwisho Mudathir Yahya ameenda benchi, hajaingia mtu yoyote, lakini umeona ubora wa Yanga Sports Club. Sisi tunaamini ndio klabu pekee ambao katika ardhi ya Tanzania tunaweza kuleta burudani, Na kuleta mambo makubwa zaidi. Ndio ubora wa Yanga leo umeonekana. Clement Mzize anaenda kuwa top top kwa wafungaji wale wote, yeye anaenda kuwa juu yake. Kwa maana yake ubora wa Clement Mzize kila siku ambapo anacheza mechi unaona ubora wake unapoongezeka. Leo umemuona Max Senga, Max ametoka kwenye majeruhi, mechi ya CRDB Federation amecheza, amefunga goli, lakini mechi ya leo ametoa assist 2. Huo ndio ubora wa Max Nzengeli, amekuwa man of the match. Kwa kipekee mimi namtakia kila heri Max Nzengeli kwa mechi ya leo na kuchukua man of the match.
Wakati mechi imeisha, lakini tunaona mazoezi yanaendelea, ni kama dakika 90 zinakuwa ndio kwa Young Africans.
Sasa si ndio German machine? Yaani hiyo ndio German, yaani hiyo German machine.
Kugusa achia.
Yaani kila mchezaji anatakiwa ahakikishe amecheza ndani ya dakika 90. Ukiingia dakika 5 kabla mpira kuisha, maana yake jasho lako lazima ulimwage dakika 85 zilizobaki. Ndio ile pale. Ndio kaida yetu. Sasa leo ndo la ngapi zimeanza bao? Kwa mtu kichelewa chelewa. Huu ni mwezi Februari tumeanza, si ndio? Ukichelewa chelewa ukienda mwezi Machi maana yake tunaongeza dozi itakuwa 5 6. Kwa hiyo lazima uwai, waambie ndugu zako wawai. Tarehe 8 Machi wakichelewa maana yake zitaongezeka zaidi.
Wanasema unaongoza ligi lakini mnyama hajacheza.
Sasa kesho unajua kesho hamna mechi. Yaani tusidanganyane, kesho mechi ya Adeni pamoja na Lage. Unaelewa? Adeni pamoja. Sasa mlezi wenyewe hiyo timu Adeni ndio mlezi wa Tabora. Alafu huku katika watu 40 moja teua katika kamati ndo Lage yupo. Kuna mechi hapo.
Kwa hiyo unamaanisha ya kwamba siku ya kesho
Kesho ni Adeni na Lage. Adeni na nani?
tumekuelewa Deni na Lage. Kwa hiyo inamaanisha kesho Simba anarudi kileleni.
Sasa hiyo kurudi kileleni sasa ndio ataamua mwenyewe Lage.
Asante.
No?
Bado anatengeneza timu wamesema.
Kwa hiyo kila kukicha unatengeneza. Unajua siku zote mtoto anapozaliwa tu, anaposema tang'aa, unamwona huyu mcheshi, huyu mgonjwa. Ule bado hana yoyote, hana information yoyote akuja kuchukuliwa wachezaji. Yanga ni taasisi, Yanga ni timu kubwa. Hebu angalia kuna Mzize, kuna Jitatu, kuna huyu, kuna nani huyu Aziki, kuna Jimbi na Konti. Kwa hiyo ndio timu ambayo yenye ubora mkubwa. Kwa nini wao wasichaguliwe? Ina maana wao bado wako chini bado. Unajua hii mashindano ya shirikisho ni sisi tunasema ni best loser. Hizi ni ambazo kama mjito.
Selemani Mwalimu lakini kashaua dili la Mzize kwenda Wydad.
Ndio maana nikasemaje, umeona anavyokuambia Semani?
Mwalimu.
Kashaondoka, si ndio? Mzize anatakiwa atakiwa.
Bado sasa hivi yani kama vile liko dili off.
Nimekuuliza anatakiwa atakiwa kwenye vilabu vyote.
Alitakiwa.
Anatakiwa, si ndio? Nani huyu Aziki anatakiwa nje atakiwa.
Anatakiwa.
Sasa kwa nini Simba kuna nani anatakiwa? Nitajie mchezaji wa Simba yote ambaye anatakiwa nje nani?
Zimbwe.
Nani? Zimbwe.